Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko hapa na kijana ambaye historia yake ya maisha ni ya kusisimua kweli kweli, kitu ambacho kimemfanya mpaka akaenda kufanya mapenzi na maiti, kitu ambacho kiukweli sio cha kawaida, na tumeona tukuletee hii full story ili uweze mwenyewe pia umsikilize mwanzo mpaka mwisho. Ni moja kati ya visa ambavyo ni vya kusisimua na vya kushangaza katika ulimwengu wa kibinadamu wa kawaida. Sababu ni nini mpaka yote haya yakatokea? Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu full detail na full story ya maisha yake mpaka hapo alipofikia. Atajitambulisha na vitu vingine vitafuata. Cha msingi zaidi, usiwe wa haraka sana kujudge. Sikiliza story, sikiliza kisa mwanzo mpaka mwisho jinsi yeye mwenyewe anavyoelezea, na pia vile vile unaweza kutuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Naam, mwanzo mpaka mwisho. Hiki ni moja kati ya visa ambavyo hata sisi wenyewe tulivyopewa hii story ilitushangaza sana. Bwana brother, mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Sawa. Umezaliwa wapi wewe?
Mimi nimezaliwa mkoani. Nimekulia huko huko mkoani. Nimetokea mkoa wangu ambao nimetokea ni Njombe. Sasa kule Njombe tumezaliwa katika familia tulikuwa tumezaliwa watoto watatu. Na mimi ndo wa kwanza katika familia. Wanaonifuata na ndugu zangu wawili wa kike. Maisha yetu tulikokuwa tunaishi ni maisha tu yani ya hali ya chini. Kama maisha yani kama unavyojua tuna kijijini. Wazazi wangu mimi walikuwa wanajishughulisha na kilimo. Lakini sasa kilimo lakini wakawapati mapato makubwa. Umeona? Kwa hiyo mimi ndo nikawa kila kitu kwenye familia kwa sababu mzee wangu alipotangulia mbele za haki, mama ndo akawa amebaki. Sasa mama aweza akawa anafanya kazi zote peke yake nyumbani, kutokana kwamba na mimi mtoto wa kiume nipo, afu mimi ndo mkubwa katika familia. Ilibidi na mimi nijiongeze. Nilikopo nasoma, umeona, nilisoma, nilifanikiwa kumaliza darasa mpaka darasa la saba. Nilipofika darasa la saba pale, kwa sababu baba alifariki kipindi kwa darasa la saba kama mwezi wa kwanza. Kwa ikabidi tu nimalizie tu kusoma. Umeona, nilipomalizia kusoma kwa sababu hali ya nyumbani kidogo maisha yalikuwa magumu ambapo baba alipoaga dunia. Kwa sasa mimi nilipomaliza shule sikuendelea tena, ilibidi nianze tena kutafuta kipato, kutafuta kazi niweze kusaidia familia. Sasa nilivyomaliza darasa la saba matokeo hayakuwa mazuri. Yani sikufanikiwa kuendelea na sekondari. Kwa hiyo ikabidi nitafute kazi tu za pale pale kijijini kwetu Njombe, mkoani kwetu. Kwa hiyo nikawa nalimalima nini, napiga piga kazi za vibarua, saidi ya fundi. Sema sasa kipato kikawa kikizi mahitaji, kwa sababu kijijini kule saidi ya fundi mtu nakuja kulipa sijui inategemeana ni. Kuna muda mwingine nadhulumiwa, nina tu kufanya kazi ya bure. Umeona? Kwa sababu naweza labda anachukua mtu bwana tu tukafanye kazi. Tukifika kule ananifanyisha kazi, alafu mwisho wa siku ananikimbia. Ila nilipoendelea pale kufanya fanya kazi za pale nyumbani pale, hali ikawa inazidi kuwa ngumu. Umeona? Na kuna mshikaji wangu nilikuwa nasoma naye, yeye alipomaliza darasa la saba, kuna ndugu yake alimchukua akawa anafanya kazi huko Dar es Salaam. Sasa nilipomaliza hali ya maisha nyumbani yalivyozidi kuwa magumu, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nasoma naye. Umeona? Yeye alikuwa na ndugu yake kule Dar es Salaam, alivyoenda akametafutiwa kazi, akamepata kazi nzuri. Umeona? Alipopata hiyo kazi nzuri, Akawa amefanikiwa kupanga chumba, akawa ametoka pale kwa ndugu zake. Umeona? Mimi kwa sababu nilivyoona hali inazidi kuwa mbaya nyumbani, ikabidi nitafute mawasiliano ya kuongea naye nijue anaweza kunisaidia vipi. Kwa sababu mimi da nilikuwa sina ndugu. Umeona? Sasa mimi nilichofanya nikawasiliana naye. Umeona, kwa sababu ni rafiki yangu ambaye tumekuwa naye tangia wadogo. Sasa yule rafiki yangu bwana, kwa sababu rafiki yangu tulikuwa naye tangia mdogo, hakuwepo na roho labda kusema oh, haiwezekani usije huku, hakunikatalia. Aliniambia tu kitu kimoja, sasa wewe unaweza ukaja huku, lakini tatizo nini? Tatizo jinsi ya kupata kazi. Umeona? Mimi nikamwambia ndugu yangu, mimi kazi yote nitafanya. Mimi hata kazi ikiwa inaniingizia hata 50,000 tu kwa mwezi, mimi nitafanya. Umeona? Na najua huko mjini siwezi kukosa kazi. Umeona? Kuliko huku. Huku kijijini naweza nikapata kazi alafu hela zenyewe mtu mpaka uanze kudai na kopo sio kweli. Naomba ndugu yangu nisaidie. Basi yule ndugu yangu akasema sawa, wewe tafuta nauli uje. Umeona? Haya, sasa nikaongea na mama. Umeona? Mama hapo awali alikopo anapinga kwamba sasa unaondoka hapa nyumbani unatuacha na nani? Umeona, na sasa hivi ndo nakutegemea wewe. Nikamwambia bwana mama, mimi mtoto wa kiume, umeona, siwezi kuishi naye miaka yote, lazima nijitafutie cha kwangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba ni baraka zako tu, na mimi nikipata siwezi kuwasahau. Umeona? Siwezi kusahau kwa sababu mimi hapa sasa hivi ndo nishakuwa kama kichwa cha familia. Umeona? Kwa hiyo mimi nikiondoka mama, nitakachokipata nitakituma huku. Mimi lazima yani lazima tu mimi niko lazima mimi nisile. Lakini chochote nitakachokipata mama yangu, na hakikisha kwanza wewe na wadogo zangu mnaishi vizuri, maisha mazuri. Basi kutokana na maneno ambayo nilimwambia mama, mimi mama akaniruhusu. Akaniambia sawa mwanangu, wewe nenda. Basi mimi kwa sababu nilikuwa na kiakiba changu, nikasema nikaenda kuvunja zangu kibubu. Ila kabla ya kuondoka kwanza nikakaa zangu kama wiki moja ya kuweka mambo sawa pale nyumbani. Umeona, na kwenda kufuatilia fuatilia madeni yangu ambayo nilikuwa nadai, kwa sababu kuna kazi nilikuwa naenda kufanya, nilikuwa sipewi hela, naambia bwana njoo siku fulani, njoo siku fulani. Kwa hiyo nika kama nimekaa wiki moja ya kwenda kwanza kutafuta madeni yangu. Basi hiyo wiki moja ilivyopita, mimi nikaaga pale nyumbani, nikaenda Dar. Umeona? Nilipoenda Dar, rafiki yangu alikuja akanipokea. Umeona? Tukawa tunaishi maisha. Sasa nilipofika Dar es Salaam nika sina kazi hapo awali. Umeona? Tukawa tunaishi hivyo, mshikaji anachokipata tunakula. Umeona? Anachokipata tunatumia, akikosa fresh. Umeona? Sasa yule mshikaji wangu, so unajua yule mtoto wa kiume kumhudumia mtoto wa kiume mwenzio nakopo sio kweli. Yule rafiki yangu sasa uvumilivu mwenyewe ukawa umemshinda. Umeona? Mimi akaniambia bwana, ndugu yangu, jaribu basi hata kutafuta kazi.
Alikuwa anajishughulisha na nini rafiki yako?
Rafiki yangu alikopo anauza duka. Alikopo anauza duka rafiki yangu. Kwa hiyo yeye akaniambia bwana, nijaribu kutafuta kazi kwa sababu yeye hawezi tena hela zake zote anazolipwa kule aje kuhudumia tu nyumbani wakati mwenyewe ana familia ambayo inamtegemea. Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia sawa ndugu yangu, ili hali haujanifukuza hapa kwako, umeona? Na umeniambia sehemu pa kulala kupo, ili hali mimi nitafute kazi, mimi nitatafuta. Umeona? Sasa nikakaa kama wiki mbili hivi. Mungu katika pita pita zangu hapa na pale, kuna watu, kuna mjumbe Ndipo naishi. Akaniambia kwamba akawa anatangaza kuna kukaa kama kuna kikao, mjumbe kaitisha kikao kuhusiana na masuala ya ulinzi shirikishi. Umeona? Sasa mimi nilivyoenda kushiriki kile kikao, mjumbe akatangaza nafasi bwana, akasema yoyote ule ambaye anaweza anayetaka hii kazi anaweza kuja kuifanya. Umeona? Kipato ambacho kilikuwa tunalipwa ni 60,000 kwa mwezi. Umeona? Sasa katika mchakato nikafuatilia, nikafuatilia, mwisho wa siku Mungu akanibariki nikaweza kufanikiwa kupata ile kazi ya sungusungu. Ile kazi mimi nikafanya kwa muda kama miezi 6. Sasa mimi kilichokuja kunikatisha tamaa kuhusiana na ile kazi kwamba yani tunafanya kazi sawa, tunalala nje. Sasa nikawa nimefanya kazi ile bwana kwa muda miezi 6. Sasa katika miezi 6 nilikuwa nafanya malipo, yani unaweza ukakuta labda malipo akawa matatizo. Umeona eh? Mtu unalinda unashinda siku 30 mjomba. Wewe usiku wenzako, kwa sababu unavyowaambia wenzako wanyasansa wanakwambia lazima mtu usiku upumzike, lakini mimi nikasende kupumzika usiku, naenda kufanya kazi. Umeona? Na ukicheki kipato chenyewe kidogo 60,000, lakini mimi nikanaipambania hiyo 60,000. Umeona? Lakini mwisho wa siku hiyo hela tukani kama tunakopea, yani hatulipwi. Umeona? Mtu tukienda kuchangisha bwana hela sungusungu. Umeona? Mtu anakwambia ana, mara unaenda unamkuta yupo, mara yani unakuta yani kwa mwezi mtu ulikuwa unalipwa 60,000 unapewa hata 20,000. Umeona? 30,000, hiyo nyingine unapewa utadai. Sasa mimi bwana katika ile miezi 6 bwana da, mimi uzalendo kanishinda. Umeona? Japokuwa familia ilikuwa inanitegemea, lakini nilikuwa sana natumia nguvu nyingi sana, alafu faida nikawa sipati. Umeona? Mimi nikasema da, nikamwita kwanza ule ndugu wangu alionipokea, kwa sababu katika miezi 6 bado nilikuwa naishi naye. Umeona? Kweli bwana. Yule mshikaji bwana akaja akawa nikamuelekeza bwana, nikamwambia ndugu yangu, kama unavyoona mimi kazi kweli nimepata hii hapa, lakini unaona kabisa watu mishahara hawatoi. Sasa ndugu yangu, unaweza kweli kunitafutia kazi nyingine? Umeona? Da, yule mshikaji wangu kalakala akasema bwana, ndugu yangu bwana, hapo mimi siwezi kukutafutia kazi nyingine itakapo ni issue. Umeona? Wewe cha msingi endelea kupambana hivyo hivyo, kwa kuwa mimi ndugu yangu sitokuchoka. Umeona? Utaendelea kuishi hivyo hivyo, ila kama unaona hivyo basi utafuta hata hivi vikazi vya vibarua. Umeona? Maana huyo rafiki yangu huyo alikuwa na mashikaji, unajua mshikaji wangu huyo rafiki yangu alikuwa kitambo sana hapo da, alikuwa kama na miaka 2 hivi. Sasa akawa anafahamiana na watu wengi. Sasa aka ile kazi sasa sungusungu, mimi kila siku ninavyozidi kwenda nikaona kwanza nimeipiga nini? Nimeipiga chini, umeona? Kwa hiyo siku nilipokuwa naongea na rafiki yangu akani connect, kuna washikaji alikopo, kuna mzee mmoja hivi fundi ujenzi. Kwa hiyo akawa ananichukua siku ambako tuko na kazi, ananichukua naenda zangu kumsaidia.
Kama kijijini ilivyokuwa.
Kijijini kidogo, huku kidogo tulikuwa tunalipwa vizuri. Kuliko na kijijini. Kijijini kule mtu unafanya kazi unalipwa 5,000. Umeona, muda mwingine unakopwa. Lakini huku ilikopo fresh tu. Kwa sababu mzee mwenyewe yuko anaona kabisa maisha yangu magumu, tukopo naenda kupiga dei moja mimi ananipa 15,000. Umeona? Siku nyingine imepungua 10,000, ila bei ndio ikopo 15,000, 10,000, 15,000, 10,000. Hapo kula juu yake. Ananihudumia kwa sababu ndio kama fundi, yani ndio Kama kwenye site ndo kakabidhiwa yani. Yani ndo kama alikopo engineer. Umeona? Ile kazi ya fundi ujenzi nikafanya sana. Umeona? Nimefanya ile kazi, lakini sasa kazi bwana, ilikuwa ni ngumu sana. Umeona? Yaani unakuta kwa sababu yule mzee alikopo, yani tuseme sijui alikopo, yani alikopo na bahati sana kupata kazi. Mtu upumziki. Muda wa kupumzika haupo. Umeona? Kwa hiyo ile kazi sio kwamba niko pale nimeifurahia sana. Umeona? Ila nikaa naifanya. Sasa kwenye harakati zangu za maisha bwana, kwanza mimi niko situmii kilevi cha aina yoyote. Sijui na nyili, pombe, sigara, yani niko sijihusishi navyo kabisa yani. Lakini sasa kwenye harakati zangu za maisha bwana, hiyo siku bwana, rafiki yangu bwana, kuna mtu alimwambia bwana kwamba kuna sehemu wanatafuta nini? Wanatafuta mtu ambaye anaweza kufanya kazi hiyo kazi. Umeona? Mshahara 400,000. Umeona? Kweli bwana. Mimi yule mshikaji wangu kwa sababu alikuwa yani kabisa ni ndugu yangu. Umeona? Kama ndugu tu yani, kwa sababu tumetoka mkoa mmoja, ndio ananisaidia hapo da. Yani kisema alikuwa ni ndugu yangu, huyo ndugu yangu sasa. Akaniita siku hiyo paka rudi zake, kanikuta mimi nishaudi zangu, nishatoka zangu na nyili kupiga zangu kazi huko. Tumerudi pale, tumekutana nyumbani. Sasa tumemaliza pale kula chakula cha jioni, akaniita. Akaanza kuniambia bwana, oya, hapa kuna kazi imepatikana. Umeona? Mimi nikamuuliza kazi gani? Hiyo kazi bwana, kazi ya kwenda kulinda maiti, yani mochwari. Umeona? Na mshahara wake 400,000. Umeona? Mimi mwanzo mwanzo kwanza aliponiambia masuala ya mochwari, nikaona inakuwaje sasa. Tena mimi afangu nikalinde mochwari kweli? Nikakae na maiti kweli jamani? Mwanzo kwanza akili kainipi. Umeona? Nikamwambia ndugu yangu nitakuja nikupe jibu. Ngoja tu niendelee na kupiga nini? Kazi hii. Sasa bwana, siku zikawa zinazidi kwenda, zinazidi kwenda, nikakaa kama wiki moja hivi. Nazidi kufanyaje? Nikakaa kama wiki moja hivi. Nikanazidi kufanyaje? Kupiga hiyo kazi ya nanyili. Kupiga kazi ya fundi ujenzi. Saidia fundi. Kweli bwana. Mimi kazi ile nimeifanya. Lakini bwana, kila nikisema jua ile mtu unakopa umechoka, ukirudi sasa mawazo yale yakawa yananijia bwana. Yaani wewe Maulana, kazi ya 400,000 hapo unashindwa kuifanya. Watu wamesoma, wana vyeti, lakini hawana kazi ya kuwalipa mshahara 400,000. Umeona? Lakini wewe tu rafiki yako kaja kuambia hapo kazi ya 400,000, afu unaiwazia. Nenda kafanye. Hapo sasa kwenye nafsi yangu hapo. Nikasema da. Nikasema da. Nikawaza, nikawaza, nikafikiria, nikasema ila potelea pote bwana. Familia yenyewe inanitegemea mimi. Yaani mimi ndo kila kitu. Nikasema bwana hapa liwalo na liwe tu. Mimi kesho namwambia mshikaji wangu, kwa sababu ilikopo usiku afu rafiki yangu mwenyewe kashachoka dukani nini, alikopo kalala. Nikasema ngoja kesho usiku mimi nitamuelekeza bwana kwamba hiyo kazi mimi naitaka. Kweli bwana. Mimi asubuhi kila mmoja akaondoka na mambo yake, kila mmoja akaondoka kwenye mishemishe zake. Mimi nikaenda zangu na nyili, nikaenda zangu fundi ujenzi, mshikaji akaenda zake dukani kwenda kuuza duka huko. Kweli. Jioni bwana tukarudi pale, mimi ndo nilianza kurudi, nikasonga ugali pale, nikafunika, nikawa namsubiri ndugu yangu. Umeona?
Tulipomaliza hapo tukala, mshikaji alipofika tukala ugali nini, tulivyomaliza kama kawaida tulikuwa tunapiga story bwana. Kwa hiyo moja na mbili, moja mimi nikawaza sasa ngoja nimwambie. Mimi nikamuuliza bwana, wa ndugu yangu, ile kazi vipi bado ipo? Umeona? Ile mwanangu akaniambia, "Hey, mwanangu, kazi bado ipo kwa sababu vijana." Akaniambia sasa bwana, kwa sababu vijana siku hizi bwana da wanajifanya hataki kwenda kulinda maiti mochwari. Umeona? Mimi nikamwambia bwana da kaka, mimi hiyo kazi naitaka. Mimi hiyo kazi naitaka. Kutokana kwamba mimi nimewaza 400,000 hapo hiyo kaka itakidhi sana mahitaji yangu. Kwa sababu kuna watu ambao wamesoma na vyeti vyao hawana mshahara kulipwa 400,000. Kwa hiyo da mimi kaka hiyo kazi mimi naitaka. Akasema basi sawa ndugu yangu, ngoja mimi kesho nitafanyaje? Nitampigia simu yule mshikaji nimwambie kwamba kuna mtu kafanyaje, kapatikana anataka hiyo kazi. Da mjomba, kweli bwana, ile siku tukapita tukalala zetu pale, kisha asubuhi kama kawaida kwenye mishemishe zake kila mtu kwenye mishe zake mwenyewe kwenye mishe zangu, piga kazi pale. Kweli usiku tena tukakutana pale. Sa yule ndugu yangu akaanza kuniambia bwana, mshikaji akasema bwana kazi ipo, umeona eh? Na wewe siku yoyote, umeona eh? Ambao unataka siku yoyote ambao unataka kwenda kukutana naye ili mradi muweze kuongea kiundani zaidi, yani anakusikiliza wewe, kwa sababu hadi sasa hivi kuna mtu tu kapewa ashike kwa sababu inabidi kabisa kuwepo na mtu permanent, ila ule mtu alokopo pale sasa hivi ni mtu wa muda, kwa hiyo inabidi uongee naye haraka iwezekanavyo, ili mradi uweze kuanza kufanya hiyo kazi, umeona, uweze kupata huo mshahara, uweze kufanya vitu vya maendeleo, umeona. Nikasema basi fresh ndugu yangu, mimi kama vipi kesho unikutanishe naye huyo mtu, nijue naishi naye vipi, niongee naye, umeona. Mimi nianza kufanya hiyo kazi hata kesho kutwa, kwa sababu kaka mimi huo mshahara mimi nimeupenda. Mimi huo mshahara kwa sababu hata huko kwa sababu kijijini huko niko natuma mahitaji, lakini naona kama bado, kwa sababu mama naona bado kama na mzigo mzito, bado mama ananiambia naendelea kulima. Nikasema nikifanya hiyo kazi nadhani nitaweza kuinua uchumi wa familia yangu, tukawa tunaishi maisha mazuri, japo hata kwa sio mazuri sana ya kitajiri, ila hata maisha ya size ya, yani size ya kati, umeona. Basi kesho bwana, kesho yake, kesho ilivyofika, nakumbuka siku ilikuwa Jumanne hiyo. Jumanne bwana, ule mshikaji tukatoka, nikatoka na ule ndugu yangu kutoka pale, tukaenda mpaka dukani kwake pale, akampigia simu yule jamaa akaja akanichukua, tukatumeenda kama kwenye kibafu kibaya ni kigrocery, tukawa tumeenda sasa kuongelea kuhusu masuala ya kazi. Blaza bwana mimi akanielekeza bwana pale bwana, tulipofika pale blaza tukasalimiana naye fresh, akaanza kunielekeza bwana, bwana pale kuna 1 2 3, umeona. Kwa hiyo uko tayari na kazi? Mimi nikamwambia kaka, mimi hata sasa hivi nipo tayari, hiyo kazi nafanyaje, naitaka. Umeona, hiyo kazi mimi kaka naitaka. Jamaa akasema basi sawa. Umeona, inabidi tufanyeje? Inabidi kuna makaratasi tufuatilie nini serikali za mitaa, unajua? Serikali za mitaa nichukue utambulisho, sijui kitambulisho cha NIDA, sijui nini, aweze kuniajiri. Aweze kuniajiri kwenye hiyo hospitali yao niende nikalinde mochwari. Mimi nikashukuru sana Mungu kwa sababu elimu mimi nilikopo sina, alafu ni kazi nilokuja kuipata na mshahara, nikaona kweli mambo yanazidi kuniendea vizuri.
Nadhani huko kijijini mamangu alikuwa ananiombea. Sasa bwana, kweli mimi nikafuatilia hivyo vitu, nikafuatilia serikali za mitaa, nikapiga passport size, kweli hivyo vitu mimi nikavifanikisha, sijui barua ya mjumbe, sijui nini, nikavifanikisha hivyo vitu. Vile vitu nikavichukua nikavipeleka kopi, tukasaini saini pale mikataba fresh bwana. Sasa ilikopo ile wiki akaniambiaje, wewe wiki pumzika, uanze kazi Jumatatu. Umeona? Basi mambo yakawa fresh bwana. Mimi zile wiki nikaa nakula zangu bata tu, zile siku zilizobaki zile nikaa siendi kufanya kazi yoyote, nikaa nimepoa tu. Basi nikaendelea tu na harakati zangu zingine za maisha. Basi bwana, siku ya kazi, siku ya nanyeli ilivyofika, siku ya kazi ilivyo, siku ya hiyo Jumatatu ilivyofika, mimi nikafanyaje? Mimi nikaingia kazini. Mshikaji nilivyoenda, nikaenda ofisini kwake pale, akanipokea. Umeona? Akanipokea mshikaji. Umeona? Kwa sababu kuna daftari pale mapokezi, ukifika lazima usaini kwamba kweli bwana leo ukafika kazini. Sawa, nikatikiwa. Nikasaini pale nini, nikaandika jina langu Maulana Mcha Mungu fresh. Nikaenda nikakutana na bosi. Sasa nimeenda sasa kupewa maelekezo. Haya bwana, bosi akanichukua akanipeleka hadi sehemu yangu ya kufanyia kazi. Tumefika pale nini, akanielekeza jinsi ya kufanya, yani kuna vitu fulani kuna kitu hichi na hichi hakihitajiki, sijui kuvuta sigara au haihitajiki, sijui kuna nyeli, yani kufanya vitu vya ajabu ajabu humu, sijui nini. Umeona? Afu niwe na moyo wa ujasiri, nisiogope, kwa sababu usiku mimi nilikopo sirudi nyumbani. Nilikopo sana sana ni zamu yangu naifanya usiku. Kwa hiyo mchana mimi nikawa na chili tu nyumbani, mida ya saa 12 ndio ilikopo shift yangu, yani ndio na muda wangu kwenda kuanza kufanya kazi mpaka saa 11 ndio narudi nyumbani. Kweli siku ya kwanza mimi nikaenda pale, yani siku ya kwanza kama ilikuwa siku ya maelekezo. Jumanne sasa ndio nikaanza kufanya kazi.
Naam. Na je, siku yako ya kwanza kabisa katika kazi ya mochwari, hii ni kazi mpya kabisa, na tunafahamu kwamba kazi kama hizi sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana, zinahitaji moyo. Je, kwa upande wako wewe siku yako ya kwanza ilikuwaje?
Kazi ile sio kwamba ilikuwa ni ngumu sana, umeona, ila kwa sababu kutokana mimi nilikuwa sina uzoefu, kwa hiyo nikawa kama niko na uoga, kwa sababu bro, ujue kushinda na maiti sio kitu cha masiara. Umeona, kuna maiti nyingine mle zinakaa, yani kuna maiti nyingine ziko hazikae kwenye friji, zinakuja inabidi kwanza zioshwe. Umeona, unakuta labda mafriji yamejaa maiti ziko nyingi, kwa nyingine za kama zinawekwa tu hivi, alafu zinafunikwa zinatunzwa vizuri, kwa hiyo uko unaona kabisa mtu yule pale kalala. Kwa hiyo niko na image sasa, ndo siku mimi huyu akaja kufufuka itakuwaje? Mimi humu itakuwaje? Kwa hiyo nikawa kama na hofu fulani hivi, ila kazi ilikuwa sio ngumu wala nini, ilikuwa kawaida tu.
Naam. Na umesema kwamba kazi haikuwa ngumu kwa upande wako na ilikuwa tu ya kawaida. Je, kwa ulivyoona wewe kazi ambayo ulikuwa unaifanya na malipo vilikuwa vinaendana sawa?
Kwa malipo bwana, kwa sababu 400,000 blaza sio masiara, 400,000 kwangu mimi ilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo niko na yani niko fresh, yani ile 400,000 mimi ilikuwa yani inanisaidia vitu vingi sana. Ilikuwa natoa huduma nyumbani kule kijijini, kwa sababu sikuwasahau ndugu zangu pamoja na mama. Niko nahudumia. Kwa maisha yakawa yanaenda vizuri tu. Nikafanya pale kazi kama miezi miwili hivi. Ikabidi nifanyeje? Ikabidi kwa sababu siwezi tena kila siku tena nina kazi ya 400,000 alafu niendelee tena kukaa kwa mshikaji wangu.
Nikaona hilo swala sio kweli. Mimi nikahama kwa ule mshikaji wangu ule. Nikanunua zangu tu godoro, umeona. Na kipindi kile niko bado yani sijui vyombo vyombo hivi hamna. Kwa hiyo nikanakula zangu tu kama ntilie. Siku nyingine mshikaji wangu kama nikiona nimekwama sana, nenda kwa mshikaji wangu pale naongea naye. Tunaenda nyumbani mtaani nyumbani kwake pale tunapika, tunakula, afu mimi naenda zangu kulala huko nilipopanga. Basi maisha ndo yanaendelea hivyo.
Na je, katika kazi ambayo umeipata mpya, je, ilikuwa inakusaidia kuwakumbuka nyumbani, kuwajulia hali, kuwatumia fedha, kukizi au kutatua matatizo madogo madogo ya nyumbani kama lengo lako la kwanza kabisa la wewe kuja mjini lilivyokuwa?
Da, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu hakunipa yani moyo wa kuwasahau ndugu zangu. Kwa sababu watu wengi sana kule kijijini walikopo wakiondoka hivyo wakaga familia zao, wakija huku hawazikumbuki kabisa familia zao. Yaani wanakopo kama wanazipotezea, wanafanya mambo yao. Ila mimi namshukuru Mungu, ile hela nilikopo naipata nilikopo naagana nao kwamba kule nyumbani naweza nikatuma 200,000, umeona, au 150,000, kutokana kwamba mimi lazima huku nijimanage, ndio kulipa kodi na kununua vitu vyangu vya ndani badi. So tena eti kila siku nitakapo naenda kula tena kwa rafiki yangu inakuwa sio kweli. Kwa hiyo inabidi mwenyewe nijinunulie vitu vyangu vya ndani badi niwe naanza sasa kujitegemea kivyangu. Kwa hiyo nyumbani nika kama nikipata mshahara wangu ilikopo yani kama sio nawatumia 150,000, basi nawatumia hata 200,000. Nikiona sana labda mambo yamenikwama, naambia bwana nimekwama huku, 100,000 hii hapo. Kwa hiyo ile ilikopo nabaki sasa mimi nika na kibubu changu pale, nikanaweka nyingine kwenye kibubu, nyingine nafanya mahitaji mengine, afu nyingine yani niko kama na vibubu viwili, kimoja cha kodi, kingine najiwekea tu akiba. Sasa unajua blaza, akiba haiozi. Kwa hiyo nikanajiwekea zangu akiba wale. Nikanashukuru Mungu maisha yakaenda vizuri. Mwisho wa siku mimi nikafanikiwa kuwa na vitu vyangu yani. Kwa hiyo yule ndugu yangu sasa nikakutana naye mara moja moja sana yani. Labda kuna tu kumsalimia kwa sababu kanisaidia sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naye siwezi kumsahau. Kwa hiyo mimi nikaenda kumsalimia nini? Kwa sababu kule kazini kwangu nikopo naenda naanza nikopo na shift ya usiku saa 10 naanza saa 12 hivi au saa 1 naanza wale kazi. Kwa hiyo muda huu wa mchana mchana huu nikopo na niko free, muda mwingine nazunguka zunguka tu au napumzika. Kwa hiyo kuna siku nyingine nikopo kama naona siku labda niko fresh, ngoja nikamsalimia ndugu yangu. Kwa hiyo nikaenda namsalimia pale, nashinda dukani kwake napiga story fresh yani.
Naam. Na kwa kitu ambacho kwa maisha yako kipindi hicho, labda wakati unafanya kazi hiyo ya mochwari, changamoto au matukio ambayo huwezi kuyasahau, hebu tuelezee ni matukio yapi ambayo huwezi kuyasahau?
Kwanza tuanze kwanza kwenye changamoto. Changamoto kwanza blazo, ujue kwenye kazi yoyote huwezi kosa changamoto. Kwa sababu kama mimi kuna changamoto kibao tu zimenikuta pale. Unaweza labda ukakuta mtu anakuja pale ameleta labda wameleta labda maiti, umeona, wameleta pale ndugu zake sasa baada hawaja kuchukua kwa wakati, umeona, wanaacha anakaa kila siku mtu na kazi tu ya kufanyaje, ya kumsafisha safisha, sijui kumpiga nini, japo alikuwa anakaa kwenye tunawatia kwenye friji, afu yani kwa pale anakaa sana muda mrefu, umeona, inakuwa haipendezi, umeona. Kwa ndugu, yani ndugu wenyewe alikuwa anazingua, yani hawaje kuchukua maiti kwa wakati kwenda kuzika, au yani unakuta wengine wanatelekeza hata maiti.
Unasema kwamba ndugu wanasahau kabisa ndugu zao.
Yani unakuta mtu anakuja anatelekeza maiti. Yani muda mwingine mpaka sisi tunaamua tutuzike. Kwa sababu maiti ikikaa muda mrefu sijui wiki 3 wiki 2, Tuona kweli tuna bora tuzike tu muda mwingine. Sasa
Changamoto nyingine ni ipi?
Changamoto nyingine inakuja, yani mtu yani unakuta akaja hapa afya yangu kama wezi hawa. Sasa tena vifo vya wezi. Unakuta mtu kakaja yani kachomwa moto. Unajua mtu akichomwa moto anakakamaa, yani kama alikopa analia ameganda hivi basi ndio hivyo hivyo yani. Yani ni shida. Mtu unakuta kaja kapigwa panga la shingo rafiki yangu. Utumbo wote umemwagika nje. Umeona? Ajali hizi za bodaboda hizi. Yani da. Yani bodaboda kama akija pale yani unakuta mtu mguu sijui imefanya nini. Umeona? Unakuta mtu labda viungo vingine mtu ndo anataka, yani mtu anakuja anavunjika mguu. Yani anavunjika mguu yeye bodaboda, mguu kabisa unatoka na huyo abiria wake. Tunadhani na siku anza tena kuviunganisha vile viungo. Umeona? Unakuta labda wote wa kiume. Na tunaanza tena kubahatisha bwana utakopo mguu wake. Umeona? Yani kwa na sasa kama kuna maiti moja zilikuja pale tano, yani wale maiti zilikopo tano. Aisee, wale watu walifariki kinanyili, waliuliwa kinyama sana. Yani watu, yani ule mtu alofanya ile mauaji nadhani naomba tu alaaniwe. Yani zilikuja miili pale, miili yote aina, yani kichwa kila, yani mtu kakatwa hichi kiwiliwili na kichwa, yani kichwa kivyake, kiwiliwili kivyake. Basi unakuta ndo tunadhani na kuviunga pale. Yani muda mwingine mimi nafanya kazi ambazo hata sio zangu. Unakuta ba dokta kakwama bwana, oa Maulana, njoo nisaidie kitu fulani. Mimi ndo nakuja pale namsaidia bwana. Tunaungaunga vichwa nini. Umeona? Ndugu zake ndo anakuja sasa anaanza kuanza kutambua sasa bwana kwamba huu ndo mwili wa ndugu yetu. Ndio wanakuja wanachukua. Umeona? Kwa changamoto ni nyingi sana. Yani changamoto ni nyingi sana yani. Yani mpaka nyingine zinatia kinyaa yani da. Yani mi yani kwanza muda mwingine mimi nakuwaga kama akili timamu sina. Muda mwingine akili zangu zinakuwa ovyo. Yani ovyo ovyo. Yani kutokana kana kwamba mtu nafika pale yani nakuta mtu kwa nanyilia yani. Mtu utumbo hana, wewe image tu. Mtu utumbo sijui umetoka. Mtu kapigwa panga la shingo hivi labda la kichwa, ubongo uko nje wote umemwagika yani. Umeona, afu unaangalia hivi. Yani wewe mtu akija kutaka maiti yake, huyu ndio unaenda kumfungulia ile friji bwana huyu. Umeona? Bwana ndio huyu mtu utumbo ndio tumeurudisha rudishia ameshonwa shonwa pale. Umeona? Kwa hiyo changamoto yani ni nyingi sana. Mimi kuna muda mpaka nikipita mtaani hivi naweza hata nikawa naongea peke yangu. Yani kutokana kwamba na ile kazi nayoifanya ile inaniathiri kisaikolojia yani. Yani inaniathiri kabisa kisaikolojia. Ila ndio hivyo yani siwezi kuiacha kwa sababu da niko siwezi kuiacha kwa sababu mshahara ulikuwa ni mzuri, afu ulikuwa unakidhi sana mahitaji ya kipato changu mimi na familia. Afu mimi ndio nilikuwa nategemea sana familia, kwa hiyo ikabidi mimi niwe nafanya tu. Haijalishi mimi nitakupa vipi ile familia yangu iweze kufanyaje, iweze kuishi maisha mazuri kupitia mimi.
Na kuna usemi mitaani watu wanasemaga kwamba watu ambao mnafanya kazi za kutunza miili au maiti mochwari, waga mna tabia kwamba mtu akija mnaanza kwanza kumuonyesha miili mingine kwanza. Mnajua kabisa kwamba ndugu yake yuko hapa, lakini mnamuonyesha kwanza miili mingine huko kwanza ya kutisha, mnamtisha kwanza, alafu ndo mnakuja mnamuonyesha ndugu yake. Hiyo ni tabia yenu waga na kwa nini waga mnafanya hivyo? Au wewe pia ushawahi kufanya kitu kama hicho?
Katika bwana kipindi kile ni kweli. Sehemu nyingi sana watu wanafanyaga hiyo. Lakini hata mimi mwenyewe niko nafanya. Kutokana na kwamba kuna siku labda mimi nimeamka niko vibaya. Sina kitu mfukoni. Nawaza mimi nikitoka hapa naenda kula nini? Kwa hiyo natumia bwana da. Mtu labda kaja anaulizia labda bwana, nimekuja kumwangalia ndugu, nimekuja kuchukua maiti ya ndugu yangu. Nani? Yupo vipi? Sasa nikishaja kwamba yule mtu bwana, kile kiumbe bwana nimekilaza sehemu, nimekihifadhi sehemu fulani. Umeona? Yaani sasa mimi ninachofanya naanza kwanza kumzungusha bwana huyu, huyu. Kwa hiyo nikishampeleka hata kwenye maiti mbili tu. Mwenyewe lazima aogope.
Kwa hiyo bwana kidogo anambia sikia. Hapo kitaka mimi nikunanyilii niendelee kukutafutia humu. Nitonya hata kidogo. Mimi niende kufanya mambo mengine, niende kukutafutia chap chapu. Umeona? Kwa sababu yeye anakopa anashindwa kuendelea kwa sababu mimi si ndo naona. Umeona? Ila mimi mdogo nakopa najua kwamba yule bwana yuko sehemu fulani.
Na labda imesha kutokea, labda maana tumesha kusikiaga sana hizi kero kwamba watu wanaendaga mpaka kuzika, lakini unakuta wamezika mtu ambaye siye, na watu wanalalamikaga kwamba bwana yote yani mochwari kule ndio imetokea matatizo kama haya, kwamba mpaka wamepelekea wameenda kuzika mtu ambaye sio ndugu yao. Isha kutokea labda mtu anarudishwa, anaenda kufukuliwa, anarudishwa ili mumpe mtu sahihi.
Kwa kipindi changu ambacho nilichofanya kazi, nashukuru Mungu hilo swala halijawahi kunikuta. Ila mambo hata mwenyewe nasikiaga sana. Ila vitu kama hivyo vinatokea kwamba labda wao tu wanakopo wako makini, kwa sababu mtu akishakuja pale labda mochwari, wakiona labda mtu ka sura hivi imenanyili imeharibika, ni yani haiwezi kuone, yani haiwezi kufahamika, basi zile nguo zake zile zinawekwa kwenye uangalizi kwamba bwana, ili mradi usije kuchanganya baadaye. Umeona? Kwa hiyo bwana, zile nguo zake zile zinawekwa kwenye uangalizi mzuri, afu inakuwa kabisa imepointiwa, bwana mtu tunakopo naandika na majina, bwana mtu fulani yuko kwenye friji namba ngapi, kwa sababu mafriji yanakuwa na namba. Sasa labda hao tu wenyewe ndugu zake wamejichanganya, lakini sidhani kama hilo swali linatokeaga. Sidhani kama hilo swali linatokea, kwa sababu nakopogi makini sana kwenye swala la kutoa maiti. Ni madi tusije kwenda kutoa mzigo ambao mtu haumuhusu, inakuwa sio vizuri hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunazingatiaga sana hicho kitu, tunazingatiaga sana.
Naam. Na kitu kingine ambacho labda wewe huwezi kukisahau ni kipi ambacho kimesha kukuta? Kwa sababu kwa mujibu wewe ulivyotuambia hapo awali kwamba katika maisha yako au katika kazi ambayo umekuja kuifanya hiyo, umekutana na matatizo mengi sana, na kuna mengine yakakufanya mpaka uingie katika vitu ambavyo hukutegemea kuvifanya before.
Katika mkasa ambao siwezi kusahau katika maisha yangu, kuna siku pale ililetwa maiti ambayo ilikuwa inasemekana kwamba huyo mjomba ni mwizi. Kwa hiyo alikuwa amepigwa, amefariki, amekufa. Kwa hiyo sisi tukampeleka kwenda kumhifadhi. Sasa katika wakati mimi nafanya zangu lindo, nimekaa pale napata zangu kusiku, yani unajua ile nakaa nikaanza kusinzia sinzia wakati wa usiku, naanza kusikia kama kuna kitu kinaanza kuongea, jamani nisaidieni. Mtu anasema jamani nisaidieni, mimi sio mwizi. Yeye anaongea, mimi nikashtuka kwa sababu nikopo na kiusingizi usingizi, nikasema hebu nisikilize vizuri. Umeona? Bwana mimi sio mwizi jamani, mtoeni humu, mimi sio mwizi. Mimi niliposikia hivyo brother, sikukaa, nikakimbia. Umeona? Nilivyokimbia bwana, kwanza yani nilivyokimbia, yani ni akili zangu zikaruka kama kwa muda wa wiki moja hivi. Akili zangu zikawa ziko sawa. Yaani ukiniuliza hichi na kujibu hichi, ukiniuliza hichi na kujibu hichi. Mpaka nikaenda nikatibiwa tibiwa hospitali nini, mwana saikolojia akaja kuniona, ndo akaja kunielezea bwana kwamba yule mjomba ule akufa, ila walizani tu kama amefanyaje, amekufa, ila kumbe alikuwa hajafa, alikuwa ni mzima. Na pale alikuwa nafikiri kama yuko wapi, kwa sababu yuko na kikiza kiza kwa nafikiri yupo kituo cha polisi. Umeona, yuko jela, kafikiri kwa kituo cha polisi kwa akanaomba msamaha, akanaomba msaada, kwa sababu alikuwa anasikia, yani kwa alikuwa analia maumivu, yani sio unajua kapigwa nini mapanga ovyo ovyo, yani mwili wake wenyewe ulikuwepo. Kwa hiyo akawa kama naomba msaada. Kwa hiyo pale aliponielekeza pale da ndio kidogo na mwanasaikolojia hivyo kuja kuniangalia pale, nikaongea naye, akili zangu zikawa zimerudi kidogo kuwa sawa. Sasa ndio hapo sasa mimi ndo kawa mwanzo wa kwanza kubadilisha mwenendo wa maisha yangu. Mimi niko situmii sigara, situmii bangi, situmii pombe.
Lakini mimi tena mimi nikopo yani nilivyobadilika nikanatumia pombe kali. Yani pombe sijui na nyili mimi gongo kanyaga. Double kiki. Double kiki. Smart Gin. Ndio zikopo vitu vyangu hivyo. Yani mimi nikinywa safari sijui nini silewi. Ila nikipiga zangu kitu cha gongo, nikizimua kidogo na msuba wangu mmoja pale, fresh kabisa yani. Ndo hapo ni yani kile kitu kikafanya mpaka mimi kika kimenila yani kikaa kimenila akili kwao nikabadilika yani. Nikaanza kama kueuka. Kwa akili zangu zikawa haziko sawa. Ndo hivyo bwana. Mkasa wangu ambao siwezi kusahau katika maisha ni huo.
Kwa hiyo kutokana na huo mkasa ambao uliokukuta, ulihisi kwamba ni maiti imefufuka ndio maana ukachanganyikiwa.
Nilihisi yani nilijua sasa maiti imefufuka. Ndio maana nikachanganyikiwa nikasema hili balaa hili ngoja nikimbie. Inaweza ukawa mzimu. Kumbe yule mtu bwana alikuwa hajafa.
Kwa hiyo baada ya hayo yote kukukuta na ukachanganyikiwa, ulivyokuja kuwa sawa, uliendelea na kazi yako au uliacha?
Niliendelea na kazi yangu. Ndio wao sasa nikasema hapa bila, kwa sababu ni kipindi kile nilikuwa nafanya mkavu yani. Yani kama nikienda, yani kama hivi yani niko sawa kabisa. Ila sasa nikaanza kutumia vilevi. Na vilevi vyenyewe pombe ngumu. Gongo, double kick, smart gin ndo pombe zangu. Basi mimi niko kila nikienda na nyilimu, muda mwingine niko naenda ofisini nimeelewa. Nisha
Ili kidogo uwe yani usiogope.
Ili nisiogope yani. Kwa nika napiga yani napiga navuta zangu sana bange. Vuta sana bange. Yani kupiga sana double kick. Yani mimi kwa natembea na kichupa kabisa, nikiona sielewi nazimua. Yani naenda ofisini mimi nimeelewa. Nikifika pale natulia zangu.
Na baada ya hali yako sasa, hali yako baada ya kuanza kuingia kazini ukiwa umelewa na kutumia matumizi ya mihadarati hiyo yote, hali ilikuwaje ukilinganisha na hapo awali ya kazini kwako?
Hali kidogo kwa sababu walivyonizoea mwanzo na nilivyoanza kutumia vile vitu hali kidogo ikawa imebadilika. Hata bosi kuna siku aliniita ofisini kwake. Mimi ikabidi nimuelezee, nikamwambia bwana bosi, kama unavyojua kuna mkasa mimi ulinikuta humu ndani. Umeona? Kwa hiyo mimi kufanya kazi bila kutumia kilevi mimi itakuwa ngumu. Umeona? Kwa lakini bosi nilivyomuelezea pale akanielewa. Akaelewa kabisa mazingira ninayofanyia kazi ni magumu, kwa sababu hata kama kile kitendo kingemkuta yeye lazima asingekoposa kiakili. Kwa hiyo bosi nikaongea naye akanielewa. Nikawa natumia tu vilevi, lakini akaniambia tu we uje labda nisio yani nalewa yani kupitiliza mpaka nikanasahau majukumu yangu ya kazi. Kwa sababu kuna muda mwingine kuna maiti zinaitwa usiku. Kwa hiyo inabidi zile maiti za usiku zile watu wanakuja wanakuta nimelewa na kopo haileti picha nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo bosi alivyonipa maelekezo, ila ruhusa ya kupiga kitu nizimue kidogo akili ikae sawa, aliniambia sawa, ila kazi yake anataka ifanyike kwa weledi. Kwa sababu kazi nilikuwa nafanya kwenye mazingira magumu.
Na kwa kipindi hicho labda hakuna tukio lolote ambalo lilishawahi kutokea kipindi tayari unatumia vitu kama hivyo ambalo na lenyewe nalo kidogo lilikuwa la tofauti?
Kwa kipindi hicho tangia ile tukio liliponitokea, nashukuru Mungu mambo yalienda vizuri kabisa.
Kwa hiyo hivyo vitu vikawa kidogo vinasaidia wewe kuto kuharibu kazi. Yani wewe mwenyewe ukawa ni uko salama yani.
Kwa nadhani kwa kipindi kile niko najiona niko fresh. Kwa sababu nilikopo kipindi kile, kipindi niko zangu mkavu, nilikopo na yani nilikopo na roho ya kuogopa. Ila nilivyokuwa natumia vile vitu, nikishapiga zangu bangi hata tatu, umeona, nikizidua kidogo na kidabu kiki hata nusu, nikienda kukaa pale ofisini nalinda maiti fresh yani mpaka asubuhi yani. Yani naweza kuwekwa asubuhi mpaka asubuhi.
Mimi fresh, kazi nikaa nishaizoea.
Pole sana.
Da, nashukuru ndugu yangu, ndo maisha hayo. Katika utafutaji lazima tu, kwa sababu mtu unabadilika kutokana na hali halisi iliyopo.
Naam, na kitu ambacho tunatamani sana kufahamu ni kwamba matumizi yako ya mihadarati kwa ujumla katika kazi yako, tumeelewa kwamba sababu ni nini, lakini je, madhara, kwa sababu tunafahamu kwamba vitu kama hivi vinakuwa na madhara na athari kubwa sana. Hebu tuambie madhara kwa upande wako wewe ni yepi yalianza kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda?
Kwanza kile kipindi ambacho nilipokuwa sungusungu niliingia, kuna mwanamke nilimpata. Umeona? Ila yule mwanamke nilishindwa kuendana naye kutokana na kazi yangu nilikopo naifanya ilikopo haikizi kipato cha kumtunza. Umeona? Kwa hiyo si tukaachana. Tukaachana na yule mwanamke. Ila kwenye kile kipindi ambacho nilipokuja kupata kazi mochwari, nikaja tena kupata mwanamke. Umeona? Sasa yule mwanamke mimi nilivyompata nikanamhudumia vizuri, nikanaishi naye vizuri. Ila sasa kwenye kitu ambacho kilichofanya mpaka mimi nikaja kuachana na yule mwanamke, kuna siku bwana ambayo siwezi tena kuisahau hiyo. Yaani hiyo ndio siwezi kabisa ni kuisahau katika maisha yangu. Kuna watu bwana waliletaga maiti pale. Ilikuwa ya mwanamke. Huyo mwanamke bwana da, japokuwa alikuwa ni marehemu, lakini bwana da, alikuwa kajaaliwa bwana. Yaani wakina Kajala wakina Poshy Queen wote waingii ndani kwa ule msambwanda. Yaani da, sijui hata nikuelezee vipi ndugu mwandishi. Bwana, Mungu anajua kuumba. Sasa bwana, kutokana na walivyomleta ile maiti walivyoileta wakameiacha pale, mimi muda huo nikopo nishapiga vyombo vyangu. Sasa nikopo nishakula zangu madawa nini, nishapiga zangu sana bange, vidabo kiki, yani akili zangu zikaa kama haziko sawa fulani hivi, kisaikolojia nikaa siko sawa. Sasa unajua tena mwanaume kutamani, tumeomba kutamani yani. Yaani nilivyoona tu ule msambo anajapokuwa alikuwa ni marehemu, lakini da, mimi kwanza nikashindwa kwanza kuivumilia bwana. Nikaanza kumwangalia, nikaanza kumchunguza. Ile kumchunguza, da, mimi bwana kaka sikufichi. Kile kisa ndo kilichofanya mpaka mimi nikaja yule mwanamke yule akaja kuniacha. Kwa sababu bwana mimi
Mwanamke wako amekuacha kwa sababu ya marehemu ambaye aliletwa kwa mochwari wakati unafanya kazi.
Yani yule mwanamke aliniacha kwa sababu kuna kisa pale kilitokea. Ile siku yule mwanamke alivyoletwa, ile maiti ilivyoletwa, kwa sababu alikuwa analizisha sana, alafu alikuwa bado hajawa baridi sana, alikuwa moto moto yani. Mimi nikashindwa kuvumilia bwana. Ile maiti bwana walikuwa wameleta ndugu zake wanne. Sasa kumtoa pale kwenye scratch ile kitanda cha matairi kile, ili mada umeshe kwenye meza, wenyewe walikuwa wameshindwa. Ikabidi mimi niende kuwasaidia. Bwana, japo alikuwa ni maiti, lakini Mungu kweli kajua kuumba. Basi bwana, mimi nikasaidia kubeba. Mtoto alikuwa na nyama nyama wa moto kabisa yani. Umbo namba 8. Yaani ninavyokuambia kwamba ni mtu, ile maiti ilikuwa ni kweli. Sasa ikabidi tumchukue yule tukawasaidia kubeba, mimi nikashika zangu pale kwenye makalio yale. Ndio sehemu ambayo nilipombebea mimi. Nikambeba, tukasaidiana pale, tukamweka kwenye meza.
Ambao sema ambao mimi ndo inabidi nimtengeneze wewe ndio fanyeje? Tumtie kwenye jokofu. Sasa wale walivyomaliza pale ndugu zake walivyoacha mwili wao wakawa wameondoka. Ile kazi sasa ikawa imebaki kwangu mimi. Sasa bwana da kipindi mimi na sasa kumtengeneza bwana ile
Kwamba kumtengeneza unamaanisha nini au kumwandaa?
Yani kumwandaa ili mradi nimweke kwenye jokofu, mwili usiweze kuharibika. Sasa pale bwana ndugu yangu mimi uzalendo kanishinda. Na mimi mdao nikopo nishakula zangu vile vitu vyangu. Basi akili zangu zikawa kama zimeweuka fulani hivi, yani haziko sawa. Da! Mimi bwana uzalendo kanishinda. Nikawa nimevaa zangu suruali na sweta langu. Mimi nikashusha suruali, nikateremsha na kiboksa. Ile maiti muda huo sasa ilikuwa tu imefunikwa na shuka hivi. Mimi ile shuka nikafanya kama kulifunikia sura zaidi yani. Ila zile sehemu za siri pale mimi nimeziacha open ID. Sasa nikaingia kwa Lulenge bwana. Wakati nipo zangu kwa Lulenge kule bwana, ubaridi sasa ukaanza kuingia kwenye mwili wote. Kwenye mwili wa marehemu. Sasa da, yani mwandishi wa habari, ikabidi bwana, kwa sababu akili zangu zikopo zishapagawa, afu nadhani kama likopo midadi tena. Mimi bwana nikampindua, nikaingia kwa Mpalange. Yani da, ndugu mwandishi, yani hicho kitu yani kinaniuma mpaka leo. Yani maiti mimi nikaingia kweli kwa Mpalange, nikaingilia kweli kinyume na maumbile, kwa sababu kwa kipindi kile akili zangu zilikuwa ziko sawa. Kwa hiyo nika ninachokifanya nikaona kama vyote ni sawa tu. Kwa sasa nilivyomaliza zile haja zangu kuzifanya bwana, kesho yake asubuhi mwili ukaja kupimwa. Umeona? Mwili ukaja kupimwa. Sasa kuja kupimwa ukaonekana kama mwili hauko kama ulivyotarajiwa, kama ulivyoletwa. Kwa sababu awali ya yote ni ndugu zake walivyomleta ule mwili ulikopo, yani ule ulikopo tu amekufa na mshtuko, kwamba alikopo ana tatizo lolote. Umeona? Yani uko sawa, yani ana sijui ukimwi sijui nini, yani uko sawa, ila tu mshtuko. Ndio hivyo sasa tuna sasa hivi vyakula vya kutuangamiza vipo kibao. Kwa mtoto mdogo tu akafa na pressure. Basi bwana daktari alipokuja kuchukua vipimo vyake kwa maiti, akaona kama maiti imefanyiwa, kuna vitendo imefanyiwa ambavyo sio sahihi. Kwa sababu mimi ndo niko mlinzi, ikabidi nifanyeje? Niitwe. Bwana Maulana, unahitajika ofisini. Mimi nikaenda. Kwa sababu muda huo asubuhi ilikuwa zamu yangu ishaisha, mimi nikaondoka. Kwa wale waliofanya uchunguzi ile maiti, mimi nimepigiwa simu. Nilikuwa nahitajika ofisini kwa mkuu, unahitajika. Mimi niko sijui nahitajika kwa nini, labda nikafikiria labda na shift leo mchana niunganishe na usiku. Umeona? Fresh, mimi nikaenda pale kwenda kumsikiliza bwana mkuu. Nikaenda ofisini kwake bwana, nikasalimiana naye vizuri pale.
Akaanza kunihoji maswali. Bwana we Maulana, we ndo mlinzi hapa? Nikamwambia ndiyo bosi. Kuna kitu kimetokea humu ndani. Nikamuuliza kitu gani cha bosi, kuna mali imeibiwa? Hamna. Kuna maiti hapa ililetwa jana usiku, leo asubuhi imekuja kuchukuliwa, imeonekana, tumeipima inaonekana imeingiliwa, yani imeingiliwa. Ninavyomaanisha ni kwamba kuingiliwa ni kufanywa mapenzi. Umeona? Mimi ndo kushtuka. Awali nikaanza kukataa bwana. So mimi bwana, mimi sijui. Labda huko walivyoileta ndo ilikopo hivyo hivyo. Kwa sababu mimi walivyoileta wakanielezea pale jinsi ilivyokuwa, wakaniambia tu amekufa tu na mshtuko, alikopo na pressure, umeona amefariki. Umeona? Kwa hiyo mimi nikafanya nikamfanyia huduma ambazo zinahitajika kufanyika pale, nikamweka kwenye jokofu. Umeona? Mimi sikufanya kitu chochote. Mimi nikakataa. Bosi bwana ikabidi apige simu kituo cha polisi. Umeona? Bwana kuna kesi, kuna kijana kaifanya. Mi bwana wale polisi wakaja wakanichukua. Walivyonichukua wakanipeleka kituo cha polisi. Kwanza nilipofika pale kituoni wakaanza kunihoji maswali. Unaishi na nani? Kipindi sasa nilikuwa naishi na mwanamke wangu. Kwa mwanamke wangu alikuwa hajui kilichofanyaje, kilichotokea kwa muda huo. Umeona, wakanihoji pale maswali. Unaitwa nani, unakaa wapi, sijui vipi. Maswali yao tu ya kawaida. Haya, wakaniingiza selo. Mke wangu sasa akaja kupata taarifa, ni mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye. Umeona? Na taarifa sasa sasa kule kituoni kule nimekaa kama siku 3. Taarifa sasa zikazimezagaa mtaani pale, bwana oh, bwana Maulana kabaka maiti. Umeona? Kwa hiyo yani mtaa mzima ni jina langu likalimechafuka yani. Bwana mbaka maiti so mtu yule. Unaweza kumwachana na mtoto mchanga yule akamfanya kitu kibaya. Umeona? Watu wakazungumza sana maneno yao. Sasa kile kitu mimi kikafanyaje? Kile kitu kikafanya kumuumiza yule mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye. Maana alikujaga kuniona kituo cha polisi, mimi nikamdanganya. Nikamwambia bwana tu kuna mali mle hospitali zimepotea. Wananiambia mimi nimefanyaje? Mimi ndo nimechukua. Umeona? Sasa yeye akienda kufuatilia kwa bosi, bosi anamwambia bwana huu mmeo kabaka maiti. Umeona? Mimi akija kwangu bwana mimi kuna vitu vimepotea na singiza mimi ndo nimechukua. Umeona? Kwa hiyo mimi sikutaka kumwambia ukweli. Umeona? Sasa kwa zile habari za mtaani pesa kwa zinazagaa, huyu mke wa mbakaji wa maiti huyu. Kwa hiyo yule mwanamke akashindwa kuvumilia. Akaondoka nyumbani. Umeona? Kesi bwana ikawa ni kubwa. Nikawa na jela, sio kwamba eti nakaa eti na nanyeli adhabu. Kwa sababu si niko sitaki kusema. Kwa adhabu za hapa na pale, adhabu za hapa na pale. Lakini mimi nikaa nimekaza. Mwisho siku bwana kesi ikapelekwa mpaka mahakamani. Mimi sina, yani kipindi sasa niko na kiasi changu cha fedha nimekihifadhi ndani. Umeona? Vyote. Baada ya kuhudumia nyumbani ikalimesibulia janga, nikastumi tena pesa nyumbani. Ikabidi nianze kushughulika tena kesi yangu. Umeona? Nimeshughulika nao, lakini wapi? Mwisho siku bwana hukumu inakuja kutoka pale bwana, mimi nimefungwa. Umeona? Nikapigwa kwanza, nikapigwa miaka 5. Umeona?
Nyumbani walipata habari kwamba hiki kitu ambacho kimekukuta huko mjini kuhusiana na hii kesi?
Nyumbani habari mama alipata, lakini juu juu, kwa sababu mawasiliano mama simu alikopoana. Umeona?
Kwa hiyo mawasiliano kwa natumia kupitia kwa rafiki yangu huko kijijini huko, nikitaka bwana na shida na mama. Kwa hiyo napiga simu nyumbani naongea naye mama. Umeona eh? Lakini sasa hilo tatizo lilivyotokea, bi mkubwa wangu mimi sikumwambia, kwa sababu ningemwambia ingekuwa matatizo. Umeona eh? Ila mimi ambaye alikuwa ananisimamia kipindi kile, kipindi nafuatilia kesi yangu, yule rafiki yangu ambaye alinipokea. Umeona? Rafiki yangu naye nilivyomuelekeza ile mazingira yangu na akawa anafuatilia kesi. Umeona, nikamwambia bwana usimwambie mama, kwa sababu ukimwambia mama anaweza akafa na pressure. Kwa sababu ujinga aliofanya ni ujinga mkubwa sana, na ukija kumwambia mama atakuja kufa na pressure, usimwambie. Kwa sababu kesi nilivyoshindwa, umeona eh? Kulikuwa kuna vihela vyangu vilikuwa vimebaki, nilikuwa kama na 800,000 hivi. Nikamwambia bwana hiyo hela mtumie nani? Mama. Umeona, mtumie mama. Kwa ile 800,000, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi tena kushika simu, nilikuwa mahabusu kabla ya hukumu. Kwa hiyo mshikaji akatuma ile hela. Kuna mshikaji nilikuwa nimemkopesha kama 300,000. Jamaa wangu nikamwambia bwana afuatilie. Kwa hiyo yule mshikaji wangu ndo akanafuatilia madeni yangu, akatuma zote kwa mama ili mradi ziwasaidie. Sasa siku ya hukumu bwana, mimi siku ya hukumu pale nika hukumu ikatoka bwana.
Ukahukumiwa kufungwa.
Nikafungwa miaka 5. Sasa nilipofunga ile miaka 5 bwana, siku ambayo kwa sababu kule jela lazima upimwe. Umeona? Lazima upimwe kwamba huyu anagonjwa gani, anagonjwa gani. Ndugu mwandishi wa habari, hiyo siku sitoisahau niloenda kupimwa. Maana nilichokutana nacho. Tutaendelea siku nyingine ndugu mwandishi wa habari, hichi kitu siwezi kukizungumzia.
Pole sana.
Yaani kila nikikumbuka ni
Na mtazamaji, kama unavyoona, naona anashindwa kuzungumza. Naona kwa leo tutaishia hapa, lakini tutamtafuta tena siku nyingine, tutapata wasaa tena wa kuzungumza naye kuhusiana na vitu ambavyo vilivyotokea baada ya yeye kuhukumiwa na vitu vingine vingi sana ambavyo vimeshamkuta katika maisha yake. Historia ya maisha yake ataendelea kuielezea, lakini kwa sasa hivi tuishie hapa kwanza. Tutakuletea tena. Hakikisha unaweka maoni yako katika comment hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Hakikisha tunakuwa karibu na channel yetu. Pole sana.
Asante sana. Asante sana.